Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele.
Naam, ni katika uzinduzi wa filamu inayofahamika kama Mwalimu Maneno. Siku ya leo maeneo haya tumekutana kwenye red carpet, tumekutana na mmoja kati ya waigizaji wa kongwe na wanaopendwa zaidi kwenye tasnia ya Bongo Movie, sio mwingine bali ni Madebe. Brother, mambo vipi?
Safi safi kabisa ndugu yangu.
Uko njema kabisa.
Niko njema sana.
Bwana, bila shaka hii shughuli inakuhusu moja kwa moja.
Sana sana sana. Ni Mwalimu Maneno.
Labda tuzungumzie kiufupi kuhusu Mwalimu Maneno.
Mwalimu Maneno ni filamu ambayo kwanza wamefanya vijana wangu na vile vile ni upande mwingine wa LP Media. Leo tunaitambulisha Taswira Media ambayo ikishirikiana na Studio 9 katika kufanya jambo kubwa kama hili. Kwa hiyo Mwalimu Maneno ni filamu ambayo imezingatia maadili na ina itifaki za kutosha. Ni filamu ilo gain weledi wa kutosha kabisa.
Pengine tuzungumzie bajeti, mpunga wa hii movie mpaka inakamilika, tunaiona kama Tanzania.
Bajeti mimi sikuwa producer kwa sababu mimi ni final, unajua mimi ni final ya full production jinsi ilivyo. Kwa hiyo sikuwa najua ni bajeti bei gani. Producer mwenyewe ndo anajua ni kiasi gani amegharamia. Lakini itakuwa sio bajeti ya kitoto kwa sababu ni kwanza ni filamu ambayo imefanyika katika mikoa miwili tofauti. Unanielewa sijui. Kwa hiyo filamu ambayo imefanyika katika mikoa miwili tofauti bajeti yake naona itakuwa imeshiba kidogo, imenenepa.
Mwalimu Maneno unaiona wapi? Kwa sababu sasa hivi tunaona kidogo movie zimekuwa kidogo kama zimeshuka mtaani, wengi wanasema hivyo. Labda kwanza tuanze, ina ukweli wote kuhusu hilo?
Kushuka kwa movie ni platform gani imeshuka? Ndo swali la msingi. Unajua unaweza ukawapata watu wa YouTube. Mimi mwenyewe sinema leo nalaumiwa sana watu wa nje kwa sababu siweki YouTube kutokana na mgongano wa kimaslahi na serikali kuhitaji kwamba inabidi nilipe hela ili niweke YouTube. Sasa kutokana kwamba bado tunajaribu kutafuta ile perfect kwamba tukitoa hela, je, sisi tukiibiwa tunafanyaje? Ndio tuko hapo. Kwa hiyo tumesitisha kwa sinema YouTube. Kwa hiyo watu wa nje nao wanalalamika, wanasema sinema zimeshuka kwa sababu watu wengi katika platform ambazo wao wamezizoea. Lakini katika mfumo wa DVD bado upo, isipokuwa tu kwamba soko halijakufa, ila watu mawazo yao ndio yamekufa. Kwa hiyo filamu kama Mwalimu Maneno ni uthubutu ambao na itaenda na itafanya vizuri na watu wataiona, kwa sababu lengo kuu la filamu ni ujumbe ufike kwa hadhira. Kwa hiyo unafikisha katika nyanja gani? Hiko ndio kipengele ambacho watu wengi wanashindwa kukielewa. Sasa inawezekana nyanja moja imekufa ya kudhulumiwa, inakuja kuibuka nyanja nyingine, ndio hapo panapoweka ukakasi.
Okay, Mwalimu Maneno tunaiona wapi kwenye soko la movie Bongo?
Mwalimu Maneno naiona pakubwa sana. Yaani kwanza ujumbe wake unafika kwa wahusika ambao ni sahihi, yamekutwa na haya Mwalimu Maneno ambayo yapo katika maisha ya kawaida. Walimu wa design kama hawa wapo. Kwa hiyo naiona mbali sana katika upande wa elimu.
Wachezaji wengi ambao wanafanya Bongo Movie, single movies sasa hivi tunaona wamehamia kwenye tamthilia wengi, asilimia kubwa. Labda unaona kinachopeleka kule ni nini hasa?
Wengine ndio hivyo sasa, soko la filamu wanashindwa kumudu, afu asilimia 90 ya wasanii tulionao Tanzania sio maproducer, kwa maana ya yale maproducer wengi wanauza mawazo yao. Kwa hiyo wengine washauza mawazo yao, kwa hiyo mnunuzi wa yale mawazo tayari alishasema kwamba sinunui wazo aina ya filamu, wanatafuta namna nyingine ya kujiongeza. Kwa hiyo wameona namna ya kujiongeza ni kwenda katika tamthilia, sio jambo baya na wala sio dhambi.
Kwenye movie za nje tumekuwa tukishuhudia tukisikia kwamba bajeti ya movie ni kubwa kabisa mpaka mtu anashangaa. Unaridhika na bajeti ya movie za kibongo? Uandaji wake?
Unajua ukubwa, mimi nje pia nishawahi kufanya utafiti wa baadhi ya filamu. Kuna filamu zingine zinatengenezwa na editor tu, kwamba anatoa visual nini, yani wale watu wa visual wanatengeneza zile filamu katika kompyuta tu. Sasa sijui yeye anajilipa milioni 100 ngapi, unanielewa? Sijui, ila tu katika wakironji ile sinema wanapata hela nyingi. Kwa hiyo budget ya filamu, sisi Tanzania hapa tunataka filamu bora, sio yenye budget kubwa, kwa sababu michezo iliyopo katika mfumo wa kibajeti, kuna watu wanaweka milioni 100, wanasema mimi filamu natumia milioni 100, kumbe milioni 990 zote amekula bata tu na kukodi vitu ambavyo havina tija. Yaani kwamba unaenda unakodi gorofa zima, alafu kwa siku unashoot sini moja, alafu zile zini labda ziko 100, kwa hiyo unakaa siku 100 gorofani, alafu zote unazipigia katika budget. Kumbe kuna vitu vingine havikuhusiana na filamu, ni matakwa yako binafsi. Kwa hiyo tusizungumzie budget kitaifa, kitaifa tuzungumzie filamu bora.
Okay. Umesema Mwalimu Maneno amefanya vijana wako.
Ndio.
Tuzungumzie uwezo wa vijana wako kwenye filamu hii.
Wamekuwa, unajua mtoto akikua, mzazi mara nyingi anaomba dua aende akaishi mwenyewe ili ajitegemee.
Ubongo wake upanuke, ajue ili baya ili zuri. Kwa hiyo naamini katika 100% kwa sababu nilikuwa nao, tumekuwa wote, wanajua mifumo kwamba tutengeneze kitu kizuri kipoje. Kwa hiyo na wao wanathubutu. Kesho atakuja atafanya, hata kama hiki kitakuwa labda mapungufu kidogo, lakini nina uhakika watafanya kitu kikubwa zaidi. Ingawa kwamba hiki nakiona katika upana ambao mimi sikutegemea.
Karibu tuangalie movie bro.
Asante sana, asante sana.
Asante sana.
Ya main character, lakini pia ndo mwandaaji wa hii filamu.
Tuzungumzie kwa ujumla wake movie, bajeti imekosa shilingi ngapi, labda locations zilikuwa na sumbua vipi au kwa upesi upi mpaka hii movie inakuja kukamilika? Kwa kifupi tu.
Kwa kifupi, kwa bajeti nzima tukiwaambia kwenye jamii tutakatisha tamaa wenzetu wanaoanza hizi hustling kwa sababu tunaelewa, lakini movie imekosti pesa nyingi kulingana sasa hivi tumeongeza kidogo equipment katika utengenezaji, lakini ile movie uliyoitazama pale imetengenezwa katika mikoa mitatu. Imetengenezwa mkoa wa Pwani katika kijiji cha Masaki, mkoa wa Dar es Salaam Mbagala, lakini pia imetengenezwa Morogoro katika wilaya ya Mvomero, sehemu moja kunaitwa Kibati. Kwa hiyo angalia tu kwanza huu umbali wa hizo sehemu mikoa mitatu, angalia gharama, watu waliokuwepo mule, lakini pia ubora wa kazi. Tumetumia pesa nyingi kidogo, lakini uwekezaji ni jambo ambalo sisi tunalifikiria kila siku. Kwa hiyo hatuogopi kuwekeza pesa, hatuogopi kuwekeza miradi yetu katika jambo ambalo tunaliamini.
Hashim Omari Sadala ni umesema ni producer hii movie, si ndio? Tuzungumzie binafsi, labda wakati movie yako ngapi kwanza kufanya? Basi nienda kwenye swali mwenyewe.
Kufanya kwa kuandaa ni movie yangu ya 4.
Kwa pia
Nilianza na Kijiweni, nikaja nikaandaa Mwenyekiti, lakini nikaja nikaandaa inaitwa Mwiba, bado haijatoka, na tumeandaa hii Mwenyekiti.
ulipokuwa na produce movie, swali la msingi ndio inakuja hapo. Movie zako nyingi umesema ushafanya 4, si ndio? Katika movie zote 4, unaona hiyo movie ya Mwalimu Maneno unaiona wapi?
Mwalimu Maneno naiona mbali. Kitu kimoja ambacho kipo kwenye akili yangu mimi pamoja na timu yangu nzima ninafanya nayo kazi, sisi tunafikiria kupiga hatua kila siku, kwa sababu sisi ni watu ambao tunaishi katika ndoto zetu. Sisi ni watu ambao tunaishi katika ndoto zetu. Huu ni mwanzo kabisa wa ndoto zetu. Tunafikiria kufanya makubwa zaidi ya haya tulioanza kuyafanya. Lakini sisi hatufikirii sana kwenye gharama, hatufikirii sana soko lina wasambazaji wa sasa wanahitaji nini. Tunachofikiria ni taaluma yetu, kwa sababu kitu kizuri kinaletwa na taaluma, watu wenye uweledi katika ufanyaji wa hizi kazi. Hicho ndicho tunachokizingatia.
Kuna maneno kwamba Bongo Movie hamna ushirikiano na labda vitu kama hivyo, msupport kwenye majanga, pia kwenye siku kipindi amini kipindi cha raha hamna support yote. Hii issue ina ukweli gani, na kama hivyo nyinyi mnachukuliaje changamoto hizo, mnachukuliaje?
Mimi labda niseme kitu kimoja rahisi tu kwamba swala la kusapotiana inategemea. Unajua kitu ambacho mtu uweza ukaenda kwa mtu ambaye hata humjui ni msiba. Lakini katika hizi shughuli za kiuchumi, uwekezaji, kazi, unafanya na ule mtu ambaye anastahili kufanya naye, kwa sababu si kila mtu ambaye anastahili kufanya naye. Mfano, mimi napata kazi nyingi za kufanya nje ya kampuni yangu, nje ya partners wangu ambao ni Studio 9, Taswira Media, LP Media, Hope, Upright, Redline. Napata kazi nje ya hapo, lakini si kazi zote ambazo naweza kufanya, kwa sababu naangalia status, naangalia ubora wa kazi, naangalia hadithi inanibeba vipi mimi, sawa. Kwa hiyo sisi si kwamba hatupendani, si kwamba tuna mgawanyiko, ila siku zote ndege wanaorandana ndo wanaoruka pamoja. Sasa kama mimi labda niseme sina connection yoyote na mfano niseme Madebe, sitokuwa na ujamaa na Madebe. Kitakachotufanya tuunganike ni kazi. Kwa hiyo ukiona watu hawajaungana unajua hakuna kazi. Kinachotakiwa sisi ni kwamba taasisi zetu zinazosimamia hizi shughuli ndizo ambazo takiwa kuzipa support. Mlaumu mtu kama anashindwa kulipa kodi, anashindwa kulipia ada ya taasisi yake, hicho ndio cha kumlaumu. Lakini kushirikiana Juma na Ramadhani au Patrick na Omari sio jambo la msingi.
Swali la mwisho bro, kipindi cha nyuma Bongo Flava ilikuwa ina nafasi kabisa mbele ya Bongo Movie, siasa zilikuwa zina nafasi kabisa mbele ya Bongo Movie. Kipindi kilikuwepo bro, wewe utakiri katika hilo, kilichopelekea mpaka movies tasnia ya movie Bongo kurudi nyuma kidogo, unahisi nini? Tulikwama wapi ama nyie mlikwama wapi? Kulitokea nini katikati mpaka kidogo movies zika drop na watu kuamua kukimbia kwenye tamthilia?
Hakuna tulipokwama. Hakuna tulipokwama. Tatizo ni kwamba hatukuwa na sera bora ya filamu, na mpaka sasa hivi hatuna. Kwa hiyo soko hili litakuwa linapanda na kushuka kwa sababu hakuna system ambayo ina regulate hii tasnia ili kukaa katika mstari wake. Ili tufanikiwe, ili twende mbali, lazima tuwe na sera. Sera hii itatunga sheria ambazo zitadhibiti kazi zetu, zitawadhibiti wasanii, zitadhibiti masoko ya ndani na ya nje, ambayo hii ndio itakao tufanya sisi tuendelee kukua siku hadi siku. Lakini hakuna kitu kingine. Watu watakwambia sijui fulani kafa kwa sababu amekufa, tasnia imeshuka, sijui wasambazaji wamekataa, sijui nini. Hakuna mwekezaji ambaye anataka kuwekeza mradi wake mkubwa kwenye sehemu ambayo hakuna sera na wala hakuna sheria ambazo zinadhibiti kazi zake.
Role model wako ni nani kwenye movie? Ambaye kwa mpaka ukaamua kufanya movie.
Nikikwambia unaweza ukacheka. Sunil Shetty.
Ah?
Yeah, Sunil Shetty ndo ameniinspire mimi kuingia kwenye movie.
Kile kikuvutia kwake.
Uhalisia. Yeah, mimi mpaka sasa hivi inawezekana sina washabiki wengi kwa sababu mimi nacheza kulingana na character inavyotaka nicheze. Ingawa mimi nina uwezo wa kucheza character yoyote na uchezaji wowote, kwa sababu mimi nimedumu katika kujifunza kuliko katika kufanya kazi. Kwa hiyo nina uwezo wa kufanya chochote katika tasnia, lakini mimi naangalia character inasemaje. Na ndio maana utamsikia da jamaa kapuyanga kwenye ile movie hajaigiza vizuri. No. Lakini pia utamsikia mtu akisema da jamaa anaigiza vizuri. Ukimuona huyo ana uweledi na sanaa. Kwa sababu watu wasiokuwa na uweledi wa sanaa kuna vitu ambavyo wanavihitaji, ambao kuna wakati mwingine character inakubana kuvifanya vile vitu. Lakini wenzetu ambao hawana uweledi katika hii kazi wanavifanya hivyo vitu na watakashabikia zao.
Tajia wasanii wawili wa Bongo Movie jinsia tofauti ambao yani akisikia ametoa movie yani watch kwenda kuangalia kwamba unawakubali wa kike na wa kiume.
Cha kwanza mimi naangalia kila movie inayotoka kwa sababu mimi napenda kusupport kazi za ndani. Sawa? Mimi sijawahi kununua CD kutoka nje. Sawa? Na hata ukiniletea CD kutoka nje sinunui. Labda ile CD ije kwamba imeingia kihalali, imelipiwa kodi, imekaguliwa na bodi, hii CD mimi nitanunua kwa ajili ya kusupport. Lakini hizi CD ambazo ana download na kudabi siwezi kununua. Ila kazi yoyote ya ndani itakayotoka mimi lazima nitanunua. Lakini kwa ndani hapa nao watu wengi ambao nawatazama, ambao nawakubali, ambao pia napenda kuangalia kazi zao zaidi, kwamba ikitoka tu lazima niangalie, ingawa naangalia kazi zote. Mfano Gabo naangalia kazi zake, Madebe Lidai naangalia kazi zake, Hisani Muya yule Tino, JB, ni wengi kwa kweli, ni wengi kwa sababu wengi wanafanya vizuri. Lakini ukiangalia watu unaowataja ni watu ambao wanasimama katika character, kwa sababu mimi napenda uigizaji mzuri.
Asante sana bro.
Asante sana.
Tunazindua filamu ya Mwalimu Maneno. Wewe unaizungumziaje hasa katika soko letu la sanaa, kwa sababu ni jambo la kwanza kabisa lilikuwa linafanyika?
Na filamu ya Mwalimu Maneno ni filamu nzuri kusema kweli, kwa sababu imebeba ujumbe mzuri kutokana na mambo ambayo yapo katika jamii yetu, sawa sawa. Sasa cha msingi ni kwamba mtu aiangalie filamu ya Mwalimu Maneno alafu afuatilie ile hadithi the way ilivyo, atajua nini ujumbe umetumwa, ujumbe gani katika hiyo hadithi.
Uzuri wa location katika lebo ya Taswira ukoje, au ni kitu gani ambacho hukukipenda kwenye lebo ya Taswira?
Mimi nasema hakuna, kwa sababu naambia katika kazi zote waga changamoto zipo. Kote unakopita lazima ukutane na changamoto, ni kawaida ya kazi. Lakini mi naona wako vizuri, yani hakuna tatizo kubwa la kusema labda likushangaza au mtu ushindwe kufanya kazi. Hamna tu, yani wako poa, ni vizuri, wako vizuri, wanajitambua kwanza na wanajua nini wanachokifanya.
Aha. Katika Mwalimu Maneno, wakati unaigiza kama mwanafunzi ulikuwa unajihisije?
Kwanza nilikuwa najihisi, kwanza nilikuwa niko free kwa sababu ya mwili wangu. Kingine napenda sana kucheza nafasi hizo kwa sababu nampenda sana Sarafina na movie aloshoot ile ya alokuwa ni mwanafunzi. Kwa hiyo mimi kila nikiigiza mwanafunzi najihisi kama ni kama Sarafina.
Habari za jioni.
Ah, safi, mambo vipi?
Mambo safi. Naona umetupia kinoma noma.
Ah, kawaida tu, kawaida, kawaida.
Juu, yani kutoka juu mpaka chini bwana mkubwa, kama milioni ngapi?
Ah, gharama yake sio kubwa sana, lakini waga mara nyingi waga sipendi kuongea mambo yangu ya kununua nguo, huwa sipendi sana, kwa hiyo ni siri yangu.
Ndani ya movie ya Mwalimu Maneno umehusika kama nani?
Ah, ndani ya movie ya Mwalimu Maneno Nimehusika sehemu mbili tofauti tofauti. Nimekuwa kama actor pia ni crew production.
Kaje katika premiere hii?
Mimi naitwa Ali Njenje, ni mwigizaji na director pia. Tumekuja kusupport kazi za Kitanzania. Tukiwa na utaratibu kama huu tunaamini kabisa tasnia itakuwa. Mara ya kwanza ilikuwa nadra sana kuona kwamba upcoming ambao tunaitwa upcoming kufanya matukio kama haya, tuliyaona kwa wale macelebrity wakubwa, lakini kwa sasa hivi tunathubutu, kwa maana hii ni ishara ya kwamba tumefungua milango tasnia, kwamba aina mwenyewe kila mmoja anaweza kufanya chochote. Hii tunaichukulia kama ni uthubutu ambao sasa watu wanafanya, na ni kweli tulitabiri kwamba tasnia itarudi kwa kasi kubwa mno, na tunaamini sasa ndo tumeanza rasmi.
Asante mama.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Nusrat Mbegu.
Katika Mwalimu Maneno umehusika kivipi?
Mwalimu Maneno sijahusika, ila tumekuja kutoa support.
Katika sanaa nzima wewe ni mwigizaji au ni la?
Mimi ni mwigizaji.
Lately waigizaji wamekuwa ni wengi na wengi wakidai wana vipaji. Unadhani kwamba support ni ndogo au ni kwamba uaminifu ni mdogo?
Wengi wana kipaji sawa, kwa sababu tuseme katika tasnia ya filamu na ndio wengi wanaopata ajira, umeona. Ni ukweli wengi wana vipaji, lakini pia kuna vipaji vile vya kutoka ndani ya moyo. Kwa hiyo mtu kusema, unajua labda niseme mtu anaweza akasema mimi nina kipaji kwa sababu tu anaona rahisi kwenye TV vile anavyoona watu wanashoot hivi hivi, anaona rahisi. Lakini akishafika katika sehemu husika, labda kamera ziko mbele, watu wanashoot hivi kuigiza, ndio mtu utajua pale ana kipaji au hana kipaji, kwa sababu sanaa watu wanapenda zaidi tunavyocheza hivi hivi hivyo.
Leaje posts zote za Mwalimu Maneno zikiwa zimedesigniwa na mtu ambaye let me say Adam Keshi amehusika kudesign hii kitu, unamuongeleaje kijana huyo?
Kwa kuona hapa hili bango ina ushawishi, ndio maana tumeshawishika kuja kuona nini ambacho kipo ndani yake. Kwa hiyo picha ya nje inaonekana vizuri, Mwalimu Maneno, na tukimwona mwanafunzi pale, tukimwona huyo bwana hapo, bwana Sadala, ni maudhui mazuri. Kwa hiyo tunatarajia kuona kitu kizuri ndani.
Za jioni.
Salama.
Wewe katika tasnia nzima ya filamu unahusikaje?
Mimi ni msambazaji kutoka kampuni ya Steps Entertainment.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Steven Selenge.
Steps mnaonekana mkiwa mnafanya vizuri sana, lakini pia Steps mko katika chat ambayo inajulikana almost Tanzania nzima. Hongera sana.
Asante.
Usambazaji unaonekana ukisambazwa movie ambazo hazina ubora na watu wakiamini kwamba wanaweza wakatoa kazi ili tuziende sokoni. Wewe unalizungumziaje hili?
Changamoto ipo kwenye bajeti na manunuzi sokoni, kwa sababu huwezi kufanya kazi ya milioni 10 au milioni 20 ukaenda kuuza milioni 2. Ndio maana watu wanafanya kazi kutokana na yeye anavyoweza na asambaza hivyo hivyo.
Anapewa kazi, I mean, mtu ambaye sio msanii anapewa kazi. Nikiwa naongelea mtu kama mimi naweza nikapewa kazi ya usanii, yaani niende location ni shoot, unaiongeleaje hilo swala?
Hilo swala ni la kitaalamu zaidi, inabidi lifikiriwe mara mbili mbili, kwa sababu haiwezekani mtu ambaye si msanii afa unampa kazi akafanya kazi ya sanaa, atafanya nini?
Location imekuwa ndogo sana kwa upande wa filamu zetu za Kitanzania.
Walaji, ndio upande wa walaji wao washakalili kwamba kuna baadhi ya kitu fulani kinaweza kinakuwa kizuri. Kwa hawa walaji ndio wameshakalili kwamba kitu fulani ndivyo, movie fulani ndio ambazo nzuri. Ila movie zetu pia ni nzuri na motivation yake ikikuwa kubwa kwa uongozi na serikali kuongeza baadhi ya mambo, nafikiri kila kitu kitakuwa fresh.
Nipende kutakia usiku mwanana, enjoy film premiere.
Pia.
Nimekuja kuangalia wenzangu wanafanyaje.
Unadhani uandishi upi unamsaidia msanii kusogea au uandishi hauna tatizo katika tasnia ya filamu?
Uandishi hauna tatizo, ila tatizo lipo kwa watu ambao wanachagua zile story. Unajua kwamba sio kila mwandishi anaweza kuandika story nzuri. Kwa na washauri tu waandaaji wa movie watafute waandishi ambao wanaweza kuandika, basi watafanya vitu vizuri kama ninavyo expect katika movie ya Mwalimu Maneno.
Pendi kusupport kazi zetu. Hata hapa tulipo unaona kuna sinema nyingi, lakini walio wengi wenye ngozi tofauti na sisi wanakwenda kuangalia filamu nyingine. Yes, ni hiyo changamoto ambayo tuko nao, lakini naamini kwamba tutajitahidi kupambana nao na tutashinda.
Kubadilisha kwa upande wao. Kwa hiyo inabidi tuwashauri au tuwaambie wabadilishe hiyo dhana ambayo wanayo kwa sinema nzuri inatoka kwa watu fulani na watu fulani tu, au sinema nzuri mpaka afanye mtu fulani, au kitu ambacho kinatakiwa Tanzania ukipata ni kutoka sehemu fulani. Hiko ndio kitu ambacho wanatakiwa wakibadilishe wasambazaji wa Tanzania. Wanatakiwa waangalie sinema zeni, wajue hiyo sinema ina vigezo na vina uwezekano wa kuisupport na kuisambaza.
Hiko ndo kitu ambacho wanatakiwa wafikirie, sio kama wanavyofikiria kwamba ni lazima kuwe na kitu fulani ambacho wao wanakihitaji kwa ajili ya impact ya sokoni. Wao ndo wanasababisha watazamaji watazame sinema za aina fulani kwa sababu ya wao ndio wanawaletea hizo sinema.
Ya, nimehusika sana na nimecheza nafasi kubwa sana ya hivyo yani.
Top top kuanzia juu mpaka chini umetupia shilingi ngapi?
Ya, kinyamo sana, kuna pesa nyingi sana lakini naogopa kutaja. Si unajua kuna madini ya hivyo.
Aha, katika film hii ya leo inayoenda kuzinduliwa, wewe unaongelea nini hasa kwa lebo nyingine ambazo bado hawajaanza kufanya mambo kama haya?
Jambo kubwa ni nawaambia kwamba waendelee kusubutu, kwa sababu kusubutu ni kila kitu. Umeona, kwa sababu hata sisi pia tunaendelea kusubutu kusubutu, na ndio maana mpaka sasa hivi hapa tulipofikia, na haikuwa rahisi kuweza kukiandaa kitu kama hichi na mpaka kimeweza kufikia hapa. Unaona vizuri, lakini namshukuru Mungu kwa leo ambao ni siku ambayo hatukuweza kutegemea kama inaweza ikatokea, umeona, lakini imefika hivyo yani.
Aha. Umevutiwa na nani hasa katika filamu hiyo?
Mule nimevutiwa na Mwalimu Maneno. Kiukweli nataka nikamtizame vizuri kabisa Mwalimu Maneno, kwa sababu filamu mwenyewe unasikia Mwalimu Maneno, so kipolepole.
Unapenda kumwambia nini yule ambaye yuko nyumbani sasa hivi anaangalia hii na ameshindwa kufika hapa?
Kiukweli kwanza amekosa vitu vingi, amekosa vitu vingi kwa sababu yani filamu ambayo angekuwepo sasa hivi angejifunza vitu vingi. Kwa hiyo hata kama itatokea siku nyingine kwamba labda katika Taswira Media labda kuna uzinduzi mwingine, mimi naomba asikose, kwa sababu vitu vyenyewe vinavyokuwepo vya hatari.
Katika red carpet yetu ya leo ya usiku wa Mwalimu Maneno. Mama karibu sana.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Koleta Mkemangwa na ni mchezaji wa LP Media kwa Madebe Lidai.
LP imeonekana kuwa inawabana sana wasanii wake kutokwenda kufanya kazi nje ya lebo nyingine. Wewe unazungumziaje hili swala?
Sio kweli.
Ina maana LP mko free kufanya kazi na lebo nyingine?
Vibaya mno.
Ushiriki wa Mwalimu Maneno au Mwalimu Maneno kuhappen usiku wa leo unaiongeleaje?
Ushiriki wa Mwalimu Maneno na sisi ni kama kitu kimoja, na ndio maana tumekuja wote. LP Media kibao wako kule nje.